Mchezo ilikuwa mgumu kama kawaida. Second round kila mtu anapambana, tuna wale wanapambana kuchukua ubingwa, tuna wale wanapambana wasishuke chini. So kwa hivyo ligi imekuwa ngumu, lakini kitu kizuri tumepata matokeo, tumepata alama 3. Kwa hivyo ubingwa bado tunaona ubingwa ipo, lakini kitu kizuri hizi mechi mbili imenipatia mimi chance ya kupatia wachezaji wengine kucheza, kupata na chance ya kucheza. Kwa hivyo ukipata matokeo hata kama umebadilisha timu hiyo ni unamshukuru Mungu wachezaji kuja kama wengine wajakuwa wajacheza kama Mwalala, lakini unamuona anajaribu kubadilika. So kwa hivyo mimi kama mwalimu sina tatizo lolote. Kila mchezaji nampatia chance ya kucheza, na kitu kingine tunapata matokeo.
Kwenye ratiba pale ukiona Simba Queens dhidi ya Amani Queens, wengi walitaraji labda ingekuwa mechi rahisi kwa Simba na pengine Simba wangeibuka na ushindi wa magoli mengi, ila imekuwa tofauti hasa kwenye first half, lakini pia kwenye second half. Dakika 15 za mwanzo Amani Queens walionekana kama wamewamiliki hivi kiasi cha kufanya mchezo kuwa mgumu. Kwako wewe kama coach, namna ambavyo ulikuwa unautazama mchezo jinsi ulivyokuwa unaendelea, unadhani tahadhari ipi ambayo walikuwa nayo Amani Queens kwako?
Amani Queens walikuja na system yao, wakikosa mpira wote wanarudi nyuma. Kwa hivyo hizo timu tunacheza, wanajua tulienda kwao tuliwapiga goli nyingi. Sasa wakija hapa wanasema leo hii lazima tupambane tukipigwa nyingi, tuwezi kupigwa nyingi. Na ile mechi iliisha tulifunga 4, lakini nao pia walikuwa wanacheza hivyo mkwao. Wakipoteza mpira watu 10 wanarudi ndani ya box. So kwa hivyo kama mwalimu wanawaambia wachezaji tutulie, tucheze mpira. Goli itakuja. Na mimi nikipata golo ya kwanza najua na ya pili inakuja. Kwa hivyo timu inacheza system ya kurudi nyuma, tufungwe nyingi. Huwezi kusema hiyo Amani ilijifunga mabao 7 huko, hapa nitajifunga 10. Haiwezekani. Tulikuwa na window transfer, watu walifanya usajili. Tena hao wako na watoto wanacheza vizuri. Unaona timu yote ni watoto. Kila mtu anajiamini mimi naweza. So kwa hivyo tunaonekana first half ilikuwa wajazolea na Premier League, lakini sasa hivi second round hakuna mtu amewapiga 5. Hata na Fountain Gate ilifunga mabao 2, lakini karibia mwisho kama mechi inaisha, na JKT aliwafunga 1. So kwa hivyo mpira ndio hivyo, watu wanajiandaa, wanajua kila mtu ako na tatizo yake. Anasema mimi nataka ubingwa, ula anasema mimi nataka kubakia kwa ligi. So
Mwalimu, magoli mawili na ameonekana kuna baadhi ya nafasi mmezitumia, mmezitengeneza, mmeshindwa kuzitumia. Anyway, umeridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha Simba Queens leo?
hata unajua mpira ukija kumpira unataka kufunga mabao mengi, lakini umeona tumepiga crossbar kama ngapi? Hiyo huwezi kusema mtu anajaribu anapiga, naona hii inaenda ndani, inapiga crossbar, unafanya nini? Tulipiga crossbar kama 5. So kwa hivyo tulikuwa na nafasi ya kufunga, lakini kitu kizuri tulifunga mabao 2. Tumeondoka na alama 3.
Mwalimu, leo mmeondoka na alama 3, lakini pia bado bingwa hajafahamika katika ligi yenu. Unahisi ushindani upoje kuelekea michezo hiyo iliyosalia?
Kila siku mimi nawaambianga lazima tujue nani ni bingwa wa mwaka hii kama second last game ama last game. Kila mtu unaona sasa tumebaki watu watatu kwa ukweli. Fountain, JKT na Simba Queens. So kwa hivyo kila mtu akipata na chance ya kufunga mabao, ukikosa umetoka. Kila mechi tunacheza sasa ni finali, kila mechi. Asi ndio tunacheza Lions, ndio game inafuata. Na hiyo pia itakuwa cup final. Na JKT inacheza Yanga Princess. So kwa hivyo lazima tupambane, tusipoteze hata alama moja. Ukipoteza kwa hivi sisi watatu, mtu anapoteza alama 2 ama 1, umetoka kwa race.
Na matumaini yako ni makubwa sana kuhakikisha unarejesha kombe ile ambalo mnalo mmelishikilia la msimu uliopita.
Come again?
Matumaini, hope.
Sisi kama Simba Queen tukija kucheza Premier League Lazima tunataka ubingwa, sio kitu kingine. Kwa hivyo mimi na imani tutarudishia ubingwa.
Asante sana mwalimu.
Gaucho, mechi nzuri kwenu, mnafanikiwa kupata alama tatu nyingine muhimu kwa Simba Queens, lakini pia kwenu kama wachezaji kwa sababu mpo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi msimu huu. Kwenu ninyi kama wachezaji, mechi ilikuwaje mkicheza na timu ambayo ndio msimu wake wa kwanza kwenye ligi, mechi ya kwanza mnafunga goli nyingi, lakini leo kama imekuwa ngumu kidogo?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imeisha vizuri na timu zote zilijituma kadri ya uwezo wao, lakini siku zote Simba tabaki kuwa Simba tu. Nawapongeza wachezaji wenzangu, naamini walisikiliza walichofundishwa na mwalimu wao, tulikwenda kufanyia kazi. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu hizi ni hatua za lala salama kwa kila timu ambayo kama ulifunga goli 7, elewa fika katika raundi ya pili huwezi kuifunga zaidi ya goli 1, 2. Kwa hiyo hata na wao wamejitahidi kwa sababu hawakuhitaji kufungwa. Muhimu kwetu sisi ni pointi 3 kwa sasa, kwa sababu hatutaki kuangalia nani kasurua au nani kashinda. Sisi cha kwanza ni sisi kwanza kushinda ili kuangalia tunapoishia mpaka mwisho wa msimu.
Ulikuwa unaonekana kwenye mbao ndefu kwa dakika zote 90 hii leo. Hii imekupa nafasi ya kukiona kikosi na mchezo kwa uzuri. Wapi uliona ilikuwa ni pagumu hasa mpaka umeshindwa kupata magoli mengi kulinganisha na mchezo uliopita?
Ni kweli. Mimi naamini cha kwanza ilikuwa wachezaji kutokuwa na mawasiliano wenyewe kwa wenyewe uwanjani. Naamini tulikuwa tunapata chance nyingi, lakini kila mtu alikuwa anataka kushoot, kushoot, kushoot. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatengeneza nafasi. Yaani tulikuwa tupiganii kwamba cha kwanza kila mtu alikuwa anajiangalia ni mimi. Hakuna mtu ambaye anasema nimevaa jezi ya Simba twende tukajitume. Lakini mimi naamini kwa mechi hii, mechi zote tulikuwa tunapambana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3.
Wewe ni mchezaji kiongozi uwanjani, lakini pia una experience na uwezo mkubwa sana ambao umeshafanya Tanzania, lakini pia umeshafanya nje ya Tanzania. Pengine kwa hatua hizi ambazo Simba anafikia sasa hivi, tumesalia mechi chache, unaiona Simba ikihakikisha kurudisha ili kombe katika viunga vya Msimbazi?
Cha kwanza mimi nahakikishia na siwezi kusema sana kwa sababu cha kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu ndo mpangaji wa yote. Na sisi ndo maana nikakwambia hatua nyingine, sisi mpaka tuone hatua yetu ya mwisho. Kila mechi kwetu finali, yoyote atakayekuja mbele yetu si shida yetu, pointi 3 muhimu.
Mwanamisi, pamoja na mambo mengine ya ligi ya wanawake, lakini kaka zenu wana nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali, wana mchezo mmoja ugenini. Kwenu ninyi kama wachezaji mkiwa kambini kwa ajili tu ya kaka zenu, mna kipi cha kuzungumza?
Mimi binafsi kwa sababu naamini kwa Simba Sports Club, naombea kwa Mwenyezi Mungu, naamini Mungu atakuwa pamoja nao. Game tulishinda nyumbani, tunaenda away. Naamini spirit tuliokuwa nao nyumbani, naenda tukaenda kujituma kule kule tukafanya vizuri zaidi.
Cha mwisho kabla kuondoka, Yanga Princess wanakwenda kucheza na JKT Queens. Ili Simba abaki salama asishike moyo wake, ni lazima mshabikie Yanga Princess amfunge JKT Queens. Mnaweza kufanya hivyo?
Kwa kwetu sisi tunasema sisi mechi yoyote kwetu sisi, yani nazungumzia ya kwetu sisi. Sisi hatuko kumwombea mtu mabaya. Yoyote yule ambaye atakuja mbele yetu sisi wa kwetu sisi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.